Nyingine, naomba sasa Mheshimiwa Waziri wa Viwanda, Biashara na Uwekezaji, Mheshimiwa Charles Mwijage, tupate majibu.
Mheshimiwa Spika, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Catherine Valentine Magige, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kiwanda cha kutengeneza matairi cha General Tyre Arusha kilisimamisha shughuli zake mwaka 2009 kutokana na serikali kukosa fedha kwa ajili ya kukiendesha. Wakati huo huo, aliyekuwa mbia mwenza kampuni ya Continental AG hakuwa tayari kuendelea kuwekeza katika kiwanda hiki. Mheshimiwa Spika, dhamira ya serikali ni kuona kiwanda hiki kinaanza kuzalisha matairi mapema iwezekanavyo. Hii inadhihirishwa wazi katika mpango wa serikali wa miaka mitano 16 17 na 2021, na tumepanga kuanza utekelezaji wa katika mwaka wa fedha unaoanza Julai 2016. Aidha, serikali tayari imenunua hisa 26 zilizokuwa zinamilikiwa na mbia mwenza. Kiwanda hicho kwa sasa kinamilikiwa na serikali kwa 100%. Vile vile serikali imeamua kuweka dhamana ya kusimamia na kuendesha kiwanda hiki chini ya NDC, na tangazo la serikali GN juu ya uamuzi huo litatolewa wakati wowote. Mheshimiwa Spika, mradi wa kiwanda cha matairi Arusha una maslahi mengi kwa taifa, kuanzia wakulima wa mpira, wafanyakazi kiwandani na maduka ya bidhaa hiyo, usalama wa vyombo vya usafiri vitumiavyo matairi, kodi kwa mamlaka mbalimbali na kuokoa fedha za kigeni zinazotumika kuagiza matairi nje ya nchi. Kwa kuzingatia umuhimu wa mradi huo, wizara imeagiza NDC kuandaa andiko la kitaalamu ambalo pamoja na kujibu masuala ya kiuchumi, kiufundi, kijamii lazima lizingatie maoni ya wadau wa sekta. Mheshimiwa Spika, mradi huo ambao ni kielelezi tunataka ujiendeshe kwa kuwa na management huru yenye watu wenye weledi katika shughuli na bila kutegemea ruzuku ya serikali.
Mheshimiwa Catherine Magige, swali la nyongeza.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi ya kuuliza maswali madogo mawili ya nyongeza. Mheshimiwa Spika, ningependa kufahamu kuanzia mwaka 2009 mpaka sasa, ina maana serikali ilikuwa inawekeza katika kiwanda cha General Tyre bila andiko la kitaalam? Swali la pili, kama kiwanda kitaendeshwa bila kuwa na ruzuku ya serikali, je, maslahi ya wananchi wa mkoa wa Arusha yatalindwa vipi?
Majibu ya maswali hayo Mheshimiwa Charles John Mwijage, Waziri wa Viwanda, Biashara na Uwekezaji.
Mheshimiwa Spika, kwa ruhusa yako naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Magige kama ifuatavyo. Kwamba tumekuwa tukiwekeza bila kuwa na andiko la kitaalamu. Hapana, lilikuwepo. Lakini hii ni biashara, biashara sio static. Kilichobadilika ni kwamba huwezi kuendesha kiwanda kile kwa kutegemea ruzuku. Ule mradi ni bankable. Ni rahisi ukaelezea kwamba una kiwanda kile. Tanzania kuna soko la matairi 44 milioni kwa spani ya miaka mitatu, soko lenye uwezo wa trilioni 1.18. Kwa hiyo biashara ni kwamba tunataka andiko, TIB ihusishwe, pesa zikopwe kwenye benki za nje zinazotoa riba ndogo, twende kwa mtazamo huo. Ndio maana nataka kuitoa kwenye ruzuku. Huwezi kuendesha kiwanda kwa ruzuku. Amezungumza Mheshimiwa Bache jana hapa. Ruzuku ya serikali iende kwa mambo ya jamii. Namba 2, maslahi ya watu wa Arusha, maslahi ya Watanzania wote yatazingatiwa. Na maslahi yanakuja wapi? Kiwanda kikishatengenezwa kwa management ni mali ya serikali. Tunakolenga maslahi ya Watanzania wote yatapatikana, moja kwa ajira, lakini pili, kiwanda kile kinaweza kuuza hisa Watanzania mkakiouni kama mnavyoown TBL, mnavyoown Cement. Asante sana Mheshimiwa.
Swali fupi la nyongeza ni kuona Mheshimiwa Cecilia Pareso.
Asante Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi niweze kuuliza swali dogo la nyongeza. Pamoja na kwamba mkoa wa Arusha una Kiwanda hicho ambacho kinafahamika zaidi cha General Tyre, lakini ni ukweli kwamba mkoa wa Arusha pia una viwanda vingine vingi ambavyo vimebinafsishwa ikiwemo kiwanda cha maziwa, kiwanda cha Philips, kiwanda kilichokuwa cha nguo. Je, nini serikali ina mpango gani wa kufufua viwanda vyote vilivyoko katika mkoa wa Arusha?
Majibu ya swali hilo, Mheshimiwa Waziri Viwanda, Biashara na Uwekezaji.
Mheshimiwa Spika, naomba nijibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Pareso. Napenda niseme ukweli, siko hapa kudanganya watu. Sina kumbukumbu kwamba kiwanda cha Philips kilikuwa cha serikali, lakini hoja ya Mheshimiwa mbunge ni kuona Arusha inapata viwanda. Mheshimiwa mbunge, unawaisha shughuli. Nimekuwa Arusha tangu niwe mbunge mara 5, nimeupendelea mkoa wa Arusha. Viwanda vitaanzishwa na viwanda vitaanzishwa kwa Watanzania kuhamasishwa kushiriki katika viwanda. Kiwanda cha maziwa ni kiwanda kidogo, na tunao mkakati wa kuanzisha viwanda vya maziwa, viwanda vya ngozi na viwanda vya viatu. Kwa hiyo wakati utakapofika, kila mkoa utapata dozi ya yake na viwanda vitaanzishwa kiuchumi. Bahati mbaya kuna watu hawataki viwanda, hatutapeleka viwanda pale wasipovitaka. Asante mheshimiwa.